Kwa nataka niseme jambo moja na mniridhie. Mniruhusu nikaunde tume mbili. Kutokana na maelezo mlioyatoa nikaunde tume mbili. Na tume hizi zifuatilie mambo mlioyasema. Moja, likaangalie haya masuala ya ardhi mnayoyalalamikia. Kukatwa, kuongezwa, kuondosha mapori, kuondosha nini, ikaangaliwe hiyo kisayansi kabisa. Kisayansi kabisa. Na tume hii itakuwa shirikishi ili wote tuone kile kinachofanywa. Wote tuone kile kinachofanywa. Sawa ndugu zangu. Na majibu mliotaka leo niseme neno mpone, tume itakuja na majibu hayo, kwa sababu leo nikikupeni majibu aidha nitakuwa muongo na buni majibu ya kuwapa, au nitakuwa siwajibiki ipasavyo. Kwa hiyo tume itakwenda kufanya utafiti, itazungumza na watu, wataangalia mambo kwa kina na watakuja kutoa majawabu na mapendekezo, vipi tuende, nini tufanye ili wote tuishi kwa salama. Shughuli zetu ziendelee, mambo yasiathirike. Tume ya pili, nimesikiliza pande zote. Nimesikiliza serikali upande wangu, nimewasikiliza na nyinyi. Sasa nikaunde tume neutral, tuangalie swala zima la kuhama Ngorongoro. Swala zima la kuhama Ngorongoro. Nikaunde tume neutral ya watu wachache, waende kwa haraka, walitizame swala, watupe majibu. Sawa ndugu zangu. Moja linaloharibu mazingira yetu ni mifugo kuwa mingi mno. Mifugo inapokanyaga ardhi, wakipita hapa mara kwanza, mara pili, mara tatu, mifugo ng'ombe 3000 wamekanyaga hiyo ardhi. Hiyo ardhi inakwenda kuwa ngumu, na kama kulikuwa na maumbile yoyote ya kuchemsha maji kwenye ile ardhi, yale maumbile yanakufa. Na ndicho tunacholia na ukame leo. Ndicho tunacholia leo, na kwamba vyanzo vya maji vimekauka. Vinakauka kwa sababu tunaharibu ardhi. Na sifa ya mazingira, ukiyakera yatakukera wewe mpaka urudi uwe rafiki yake. Na ndio maana serikali tunasema pandeni miti, hifadhini maeneo yowevu, maeneo ya maji maji yale msingi hifadhini, maeneo yaliyohifadhiwa kule hebu yaheshimuni, sijui nini, fanyeni hivyo ili tunalinda mazingira yetu yatupe maisha leo na kesho. Tunazungumzia sustainability, uendelevu wa maeneo yetu, uendelevu wa ufugaji wetu, uendelevu wa kilimo chetu. Kwa hiyo tunapozungumzia haja zetu, lazima tuwe tuna issue mambo ya mazingira kichwani kwetu. Matendo yetu mengi yameharibu mazingira na leo ndio adhabu tunayoipata.